Mambo wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnakifanya. Kama mnavyojua, moja kati ya kazi kubwa ambazo nyie mmenipatia ni kuhakikisha nawaletea zote za motomoto kutoka vipande mbalimbali. Ya hapa ni nyingine ya moto kutoka kwa The African Princess pamoja na mpenziwe Billnass ambaye muda si mrefu wanakwenda kuhalalisha na kuwa mke na mume. Hizi stori zipo kwa muda mrefu sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wanajiuliza imekuwaje, mbona ndoa wanairashi hivi? So according kwa source ambazo zimetufikia, ujauzito wa Nandy ni moja ya sababu ambayo inawafanya waharakie hili jambo, wafunge ndoa kwa haraka, kwa sababu Nandy hataki kuzaa kabla ya ndoa. Na actually saizi tayari tumbo ni kubwa sana. Niliwaletea story hiyo jana, tumbo kubwa, tulinasa video na ni wa kujifungua muda wowote, lakini msichokijua ni kwamba tupo tu kwenye countdown na siku 3 zijazo Nandy atafunga ndoa, harusi yao itafungwa rasmi. Na actually tumeipata kadi ya mwaliko ambayo inasema tarehe 25 ya mwezi wa 6 Nandy pamoja na Billnass watakwenda kufunga ndoa. So tuna one week ahead mpaka kufika siku maalum kabisa ya tukio la Nandy na Billnass ambapo watakwenda kuifunga ndoa yao takatifu na finally waitwe mke na mume. Sasa tunajiuliza tu ilikuwaje wakachelewa kiasi hiki mpaka mimba ya Nandela the African Princess imekuwa kubwa kiasi cha kutokujificha tena. How will she look on her wedding dress? Ataonekana vipi kwenye wedding dress yake? Kwa sababu tunajua tumbo bana na gauni ni vitu viwili tofauti. Kama unavyoliona hapo, tumbo la Nandy limekuwa sana, na labda ili tumbo lisionekane, shela itatakiwa iwe ni ya kuchanua kutoka juu mpaka chini kulificha hili tumbo, lakini tumbo ni kubwa sana na huenda tu baada ya harusi Nandy akajifungua, alafu mambo mengine yakaenda vile ambavyo itakuwa. Kikubwa bana, tuwapongeze tu kwa sababu wamepiga hatua nyingi kwa pamoja. Kuna ndoa hapo, kuna mtoto, so a lot is going to happen kwenye maisha ya Billnass na the African Princess Nandy, na that is something ambayo tunaweza kuwapongeza kwao kwa hatua zote ambazo wameendelea kuzipiga. Maana sio kitoto bana, jambo la kuoa ama kuolewa wengi wanaishia kulizungumzia tu halafu halitimii. So ni kitu kikubwa hiki, na mambo yamezidi kuwa mazuri kati yao. So Nandy anatarajia kumpata mtoto wake na tumbo saizi ni kubwa sana, ndio maana mnaona hata project hafanyi sana kama mwanzo. Nandy ni mtu ambaye anapenda sana kujishughulisha, ni mpambanaji haswa, lakini lately amepunguza kasi ya kupambana kwa sababu kachoka, kitumbo kimemchosha haswa, japokuwa hataki kuadmit kwa watu kwamba ana ujauzito. Mara kadhaa watu walipokuwa wakimshushua kuhusiana na ujauzito wake, alikuwa anatafuta namna za kuwa prove wrong na mwisho wa siku ionekane kama ameshiba ama kunenepa. Lakini pia lately hata ukiangalia muonekano wake wa uso umebadilika, pua zimetanuka na nini, na wengine wengi wamekuwa wakidai kwamba moja kati ya sifa za mwanamke mjamzito ni mabadiliko usoni pake, utaona pua inatanuka na vitu kama hizo. So juzi kati kama umekuwa ukimfuatilia Nandy utaona alilamba dili kuwa balozi wa moja ya vipodozi hapa nchini, na alipokuwa hapo watu wengi wakambeza kutokana na mwonekano wa pua lake kutanuka, na so akaamua kuambia waje wapunguze maneno kwa sababu yupo kawaida na kwamba amenenepa tu wala sio kama ambavyo wanafikiria. Lakini ndo hivyo, licha yeye kukataa kuhusiana na hizo tetesi na story, mambo yanazidi kujiweka wazi yenyewe. Tumbo ndo kama hivyo tumemnasa akiwa bize kwenye maongezi yake, na tumbo limekuwa haswa na sio la kufichika tena. Hata kama atavaa nguo kubwa kiasi gani bana, tumbo linaonekana.
Na lipo wazi kabisa, na maybe kwa sababu ya mwonekano huu naamini mpaka mwezi ujao Nandy anaweza akawa tayari ameshusha kitu na mambo yakawa mengi sana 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 sana. Na actually naweza kusema kwa mwaka huu wa 2022, toka mwaka wa 2020 hivi kwenda 21, 22 hii, masta wengi sana wamechagua kuzaa. Tunaona pia headline za Mheshimiwa DC wa Temeke Jokate Mwegelo na kitumbo chake ambavyo kimekuwa kikubwa. So wanaonekana kama Nandy na Jokate watazaa mwezi mmoja, wote vibendi vimekuwa sana na kila mtu anatengeneza headline kwa namna yake. So sijajua mpaka kufikia harusi Nandy atakuwa ameshajifungua ama la, lakini kikubwa bwana, kitumbo kipo na Billnass ndo baba, na ndo maana huba limekolea nazi. Na actually naweza kusema hii pia ni moja ya sababu ambayo iliwafanya wazazi wa Nandy kumkubali Billnass, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaweka sana kauzibe, walikuwa wanamkataa Billnass wakidai hawamtambui na kwamba binti yao bado mdogo na nini na nini. Vilikuwa vinasikika vingi sana na watu wakawa wanazusha kwamba familia haimtaki Billnass kwa sababu hajiwezi, hayupo vizuri kipesa. So lakini ghafla ghafla tu wakaonekana kuwa naye sawa, wakaonekana kuwa naye close, wakaonekana kukubali, na watu wakawa wanajiuliza nini kimewafanya wabadilishe mawazo. Lakini kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwa Nandy, ni dhahiri na wazi kwamba ujio wa mtoto wa Nandy ndio sababu familia ya kwake Nandy imemkubali Billnass. So kwa sasa mie sijui kitakwenda kutokea nini, lakini tu kitu kimoja ambacho na uhakika nacho kabisa ni kwamba likitokea jambo lolote jipya mie nikalijua, ama kwa hakika sito hesitate kurejea hapa nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, ila kwa muda huu sina usemi zaidi ya kukuaga tu. Kwa heri.